Sisi tunatakiwa tuwe kama alivyokuwa maswahaba. Nilikuwa naongea na rafiki yangu, ndugu yangu Dokta Msemo hapo. Sisi tunatakiwa tumuamini sana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika anayoyasema. Nikampa kisa kimoja. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamka akiwa na haja ya fedha kununulia mambo fulani, lakini hakuwa nazo zile pesa. Kwa siri akamwendea mmoja katika wakazi wa Madina kwa siri, akaenda kumkopa. Mtume jamaa sallallahu alaihi wasallam naye alikuwa anakopa, hakuwa ana pretend maisha. Kuna watu bwana wanapenda kupretend maisha. Utamwona asubuhi akiamka anakwenda ile supermarket inaitwa nini pale Mikocheni hapo mbele, Shoppers Plaza, yuko na kapu lake naye, eti naye ni katika watu wananunua vitu Shoppers. Wewe hapo ambapo sukari inauzwa kilo moja 10,000 wewe, lakini ndio naye ana kapu, ana asubuhi akiamka ana nguo naye anakwenda dry cleaner. Wewe nguo zako za dry cleaner Shabani, wewe chakata mwenyewe tuna mgomba mapapai wewe. Lakini kuna watu wana pretend maisha sio yao, lakini wanageuza yanakuwa ndio yao. Kitembea yupo kwenye gari na mtu, wewe tembea kwa miguu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliikubali hali yake, hakujipandisha, hakujikweza. Ndo aliamka siku hiyo hana hela, hana cha kufanya, akusema mimi ndo mtume. Alikwenda kwa mmoja katika watu wanaomwamini kama yeye ni mtume, kaenda kumkopa. Unapata somo? Eh bwana, mimi nimeamka vibaya, nisaidie. Yule mtu akampa hela Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafanyia mambo yake. Mbele huko akapata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda kumlipa yule mtu. Alikopa kisha akafanyaje? Hakukopa akapotea. Hakukopa, mnapotea na hela za watu. Bwana mkubwa hakupotea wala hakujisahaulisha, akaenda akalipa. Lakini kama alivyokwenda kukopa kwa siri na kadhalika alikwenda kulipa, wawili tu, tangu kukopana na kulipana, wangapi? Wawili. Muda ukapita mrefu, yule bwana akasahau kama alilipwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijui siku ile anapokea ile pesa alikuwa na stress au akasema muda umepita mrefu, ngoja niende kwa bwana mkubwa nikachukue haki yangu, la'allahu nasia, inawezekana kasahau. Akamjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana, nimekuja, haki yangu vipi? Akamwambia ipi? Ile siku ile, mbona nilikulipa? Lakini siku hii walikuwa wangapi? Watatu, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba mmoja anaitwa Khuzaima na huyo bwana. Wangapi? Nimekulipa. Ukaanza mjadala, hujanilipa, nimekulipa. Khuzaima akatokea, kakulipa. Kafanyaje? Kakulipa bwana. Basi ikatafutwa ushahidi mpaka kweli kweli umenilipa kweli, nisamehe bwana, nisamehe. Khuzaima sasa, nimekwambia mimi kakulipa. Kisha yule bwana akaondoka. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamgeukia Khuzaima, we bwana, wewe siku nimekwenda kumkopa nilikuwa peke yangu, na siku namlipa nilikuwa vipi? Unashuhudia usichokiona. Sasa we vipi Mtume? Ana usaddiquka fi kulli shay'in thumma ukadhibuka fi kadha dirhamin.
Swalieni Mtume Muhammad.
Mimi nakuamini wewe katika mambo makubwa zaidi ya Mungu huko, nikuone mwongo katika vishilingi shilingi. Yule ana akili yule. Wenzetu walikuwa hivi mbele ya Mtume Muhammad. Kajitokeza, kakulipa. We nini bwana, kakulipa. Kwa kutizama namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyo. Kaambia Khuzaima, ni muogope Mungu wewe. Wewe ulikuwepo siku ile? Ambia sikuwepo.
Lakini ulimlipa. Kwa nini? Sasa kwa sababu mimi nakuamini kwa yaliyokuwa makubwa zaidi, siwezi kukuona muongo kwa shilingi 2. Wenzetu walimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiasi hiki, kwa kiasi hawakuwa na doubt ya anayoyasema. Saidina Abubakar anaitwa As-Siddiq, anaitwa Siddiq. Ni sifa, lazima upate mambo sita, muda hatuna, ningekutajia. Uwe mkweli katika nini nini nini, mambo sita ndio unapata kuitwa Siddiq. Kama hujayafikia hayo utaitwa Sadiq. Lakini ile Siddiq lazima upate mambo, uwe mkweli katika nia, mkweli katika maneno, mkweli katika vitendo, mkweli kwenye azma, mkweli katika kutekeleza. Mambo sita. Unaweza kuwa mkweli katika maneno, muongo kwenye vitendo. Ndio wengi sisi. Huwezi kuwa siddiqi wewe. Unaweza kuwa mkweli katika muonekano kama hivi. Unaweza, kuna watu hapa yule Walidi yule imamu yule, kumbe mie muongo ndani. Umeelewa? Mambo sita ya kitwarika. Sasa Saidina Abubakar ameitwa Siddiq kwa sababu hivyo, na alilipata jina hili lini? Siku ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyorudi kutoka safari yake ya Miraji. Asubuhi anaamka, anawaambia watu, mimi laqad usriya lailan ila baitil maqdis, nilipelekwa usiku jana mpaka Palestina. Watu we semaje wewe? Ah, hii tena kubwa. Wengine wakisema salala, umeenda. Thumma aiqadta min baini adhhurina, kisha ukaamshwa, sisi tuko hapa hapa. Wewe unakujua Palestina wewe? Unajua Palestina kutoka Maka mpaka Palestina kilomita 1300. Dar es Salaam Mwanza hiyo. Eh? Mtu anaweza kwenda karudi. Urudi Ikwiriri. Wewe umeenda ukarudi. Sasa ni ambia hamuelewi. Mimi nasema laqad usriya bi, nimepelekwa, sikusema nimekwenda. Hamna akili. Laqad usriya bi, nimepelekwa, sikusema laqad saraitu, nimekwenda. Wajinga. Nimepelekwa. Sasa nyinyi mnanitizama mimi badala ya kumtizama alionipeleka ambaye ni nani? Allah. Ukimwona mtoto juu ya bati useme yule mtoto kapanda. Kuna alompandisha. Ndio alisema Mtume, nimepelekwa. Wao wamemtizama yeye, na hata Qur'ani imekuja hivyo, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Subhanalladhi asra bi'abdihi, ametakata yule ambaye amempeleka mja wake. Amempeleka. Sasa wale kwa sababu walikuwa washajipanga kupinga pinga. Unajua kuna watu wao utazao time yote tufanyaje? Kukupinga tu. Sasa hiyo sio mbaya. Yule alokupinga anatokea mtu naye anampinga. Ndio tunapingana pingana humu mitaani. Huyu anampinga huyu, anampinga huyu. Sasa Saidina Abubakar ilikuwa hayupo wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema habari hizi. Wale akina Abu Jahli wakasema, ehe, hapa pazuri tumempata sasa Abu. Maana kila anachokisema huyu yule anakubali. Kila anachokisema huyu tumfuateni. Wakamfuata. Ehe, Abubakar, tuambie jamaa yako kaja na mpya leo. Eti umeanza na eti. Ukisikia mtu kaanza na eti anazodoa huyo, na yeye mwenyewe hakubali. Eti anasema amekwenda Palestina usiku na akarudi. Unasemaje? Akasema mimi namkubalia hata angesema kenda mbali zaidi ya huko. Sio hapo.
Sallu ala nabi.
Mimi nakubali huyo hata akisema ya mbali kabisa kwa Mungu huko nitakuwepo.